Safi kabisa, live from Mavueni, mtu wa Mungu, popote pale ulipo. Ni uchungu mtu wa Mungu, ni uchungu huu, ni uchungu kabisa, ni uchungu ambao hauna kifani kabisa, ni uchungu ambao mimi kabisa nimeshindwa kuvumilia, ni uchungu ambao nimeshindwa kuvumilia, mtu wa Mungu.
Mwaka uliopita yalitokea yapi? Ezekiel Odero na huyu Pastor Mackenzie yalitokea yapi? Huyu Mackenzie aliwaambia watu wafunge na wakafa, na alikuwa rafiki yake, kwa kuna kitu. Na mimi nilikuwa siwaambii tu, watu wa Kenya. Leo nataka niongee yote. Nilikuwa Freemason ya kweli, maana sasa hivi kuna Freemason nyingi naziona hapo, naangalia basi tu, sasa utasemaje? Naangalia, unaona, unatulia tu. Freemason sasa hivi zimekuwa ni nyingi. Maana leo mimi nilikuwa Freemason ya kweli. Mimi nimefika kuzimu anakoishi Lucifer, joka kubwa lina kila aina ya sauti, kila lugha linazijua. Kuzimu ni dunia kama hii, lakini kule ndo kuzuri zaidi. Mambo ya kifahari yapo kule. Hiyo yote anawatamanisha watu ili waende. Yaani ukienda utamani kurudi. Najua unanitazama wewe muumini wake au hata muhusika mwenyewe. Na jambo hili unaliona ni kawaida, wewe muumini wake. Na Mungu alisema hivi, hakuna siri ambayo itajificha chini ya jua. Kile ambacho unaona wewe ni siri, muda ukifika lazima ifumuke. Sikiliza nikwambie, hii ni ndoto aliiota Pastor Ezekiel. Au anaweza akasema ni maono. Maono ni kama ndoto. Maono ni kama ndoto tu, yaani wakati unataka kulala, yaani tuelewa tu hivyo, ni kama ndoto. Jambo hili limekuwa likiwanyima usingizi sana waumini wa Pastor Ezekiel, kwamba atakufa mwezi wa pili, lakini hajasema mwaka gani. Jambo hili limekuwa likiwanyima usingizi sana. Kwanza kabisa, kabla sijafika mbali zaidi, nataka niwaambie kitu fulani. Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, kwa sababu nimeona kuna minong'ono mingi, watu wanasema kwamba ameshajijua kwamba muda fulani ataondoka, kwamba yeye eti Freemason, kwa ameshajijua, ngoja atoe taarifa mapema ili tusishtuke. Shetani anawatumia wanadamu kuongea ujinga. Ndoto zina maana nyingi. Ndoto zina maana nyingi.
Pastor Ezekiel aliota kwamba mwezi wa pili atafariki, maana yake kuna vitu, sio yeye. Haleluya, sio yeye, sio yeye kwamba atafariki, ila kuna vitu vitamliza.
Safi kabisa, which is okay, which is fine. Judge yourself. Wewe ni mtu mzima, judge yourself. Nimekuja kuona kwa sababu nikiongea sana mimi inaonekana kama nawachanganya, huwa sometimes nawachanganya. Sasa sitaki kuwachanganya, habari ndio hiyo, lakini nataka tu nikuaje, nataka tu nikuambie kwa ufupi kwamba nini, elewa kwanza nini maana ya mimi kuwepo hapa, nini maana ya mimi kuwa na hii channel. Hii channel kazi yake ni nini? Nini maana ya mimi kuwa hapa? Ndio utakuwa unanielewa. So nimekuachia hiyo, mtu wa Mungu, judge yourself, judge yourself, na Mungu akubariki na Mungu akusaidia wakati una judge uweze kupata jibu la maana na uweze kujua kwa nini haya yote yametokea. Thank you so much.